Sema ana deserve. Yaani mtoto wa Kalonzo, ya Gachagua, ya Raila na ya Ruto ndio wamekubaliwa kukula, lakini ya mtu wa hapa Jenga Mathare na nini wafai kukula. Kwani sisi tutakaa nao watu lini? Nchi hii mambo ya masomo hao watu wametu stress nayo. Kwani masomo ilianza nchi hii lini? Ilianza Afrika lini? Leo ukipata kazi France utaambiwa lazima usome Kifrench. Ni ukweli si kweli? Hata ukifanya master utaambiwa urudi shule ufanye nini? Ukisoma Kichina utarudishwa uambiwe usome nini? Ukienda Germany wataambiwa usome nini? Ukienda Spain utaambiwa usome. Sasa kwa nini mimi mna stress mimi na mimi najua Kijaluo na Kiswahili? Kwa nini mna stress mimi na mimi najua Kijaluo na Kiswahili jamani? Wanabunge raha. Wanabunge ri. Wanabunge TV. Sasa mimi naambia wale wanageto ambayo wako hapa, vijana, kama mimi nimemake kuwekwa kwa gazeti na sijawekwa ya kwamba nimerape mtu. Niko kwa gazeti si kwa sababu nimeiba kitu ya mtu ama nimepiga mtu risasi. Nimewekwa ya kwamba naenda kukaa na wale wangwana za zile wamepiga kikoti zao safi, mimi niko na yangu nachanganya kizungu kidogo ile nimetoka nayo hapa rege. Sasa wewe, mimi nasema nikuwe example kwenyu ya kwamba kukuwa loyal na kuamini kitu nafanya, Mwenyezi Mungu atakureward. Si namna hiyo? Ni ukweli walisema sijasoma, hapo nao ni ukweli. Na lakini nilifika class 6. Unajua class 6 ya kitambo ilikuwa ya maana kuliko ya sasa hii. Ama namna gani? Unajua sasa hii wamewekwa sijui wanaenda P what, P nini. Mtu anasoma hana hata heshima na wazazi. Unapata na nyamba mali watu wako. Ile zile ulikuwa unafundishwa shule na unafundishwa ya mali wakubwa wanapiga story ungekaa hapo. Ni ukweli si kweli? Kweli, kweli. Ah? Kweli. So ungekaa hapo. Lakini saa hii wao watoto wa saa hii unapata hawana heshima. Mali wakubwa wako ni anavutia bangi hapo. Sisi hata kuonekana na bangi ilikuwa ni hatia. Kusimama na msichana kwa njia, mtoto wa msichana mnasoma na yeye, utasema kesho kwa parade mlikuwa mnaongea nini? Na mimi kusoma kwangu, kwa sababu kusoma kwangu haikuwa upendo yangu. Juu baba yako amekufa 92 sikumuona. Mama yangu amekufa 99. Hasa wewe na mimi ndio mkubwa. Wewe unaona hii kichwa yangu, nani angekubali kuishi na mimi? Wewe ukiona mimi namna hii, nani angekubali kuishi na mimi? Hata wewe ungekubali kuishi na mimi? So hapo ndio shule yangu iliharibikia. Alafu Nairobi tena nikakuja bila kuletwa na mtu. Nikasema tu maisha nikakuja Nairobi kama najua Kiswahili ya kuomba maji ya bahari na unisaidie na maji. Kutoka hapo ni Kijaluo. Lakini saa hizi naongea Kiswahili ama naongea Kijaluo? Sasa sio masomo. Waache kuletea ujinga bwana. Wanabunge raha. Wana kijiji ri. Lazima mjiamini. Lazima mjiamini. So mimi nataka niambie watu ya kwamba President William Ruto aliona ile sera wale walisupport Azimio upande ya Raila Odinga na wale walisupport William Ruto. Ruto sera yake ilikuwa ni bottom bottom. Raila Odinga ilikuwa ni yote ya yote yawezekana, ya kwamba ule mtoto mama yake anauza busaa anaweza kuwa kwa cabinet meeting. Kabisa. Ni kweli si kweli? Bottom up, ule mtu mama yake anauza pale nini Mathare anaweza kuja kukua kwa bodi ya madaktari. Ni bottom up ama si bottom up? Sasa unapigia kura kitu jui. Then ukipewa mtu mmoja wa bottom up tena unalalamika. My friend, kwani bottom up si mimi? Inawezekana sio mimi? Bwana, mjipigie makofi bwana. Waache kuletea ujinga yao kwa TikTok eti Gaucho hajasoma, my friend. Unajua, naambia vijana wale wako hapa. Nyinyi mmesoma wengi hapa, tukienda kwa interview ya board mungenishinda. Lakini kama ingekuwa nafanywa interview ya kizungu mungeshinda mimi. Lakini sasa shida yenu ni moja, unaenda shule ukishamaliza sasa wewe ulianza reggae on Friday uko Al Capone, on Saturday uko Banos, on Saturday uko Quiver Kangundo Road, leo Sunday uko Kifaru.
My friend. Sasa hiyo ule mtu hajasoma anachoma, anapiga hesabu. Juu mimi najua nilikuwa mjinga kwa shule. Sasa sitaki kuwa mjinga kwa maisha. Sasa wewe umerelax juu unajua kutusi watu na kizungu Facebook na WhatsApp, lakini mimi najua hata kuandika hiyo kizungu ni shida. Sasa nang'ang'ana sikuwe mjinga mara ngapi? Ama namna gani? Na mimi nilisoma kwa shule ya Raila kabla. Unajua kitu wajui ya kwamba mimi jina yangu ni ilikuwa kubwa kuliko Mama Lucy. In fact Mama Lucy natumia jina ya juu saa hii kila mtu anataka kujua Mama Lucy ni hospitali gani. Jui kutusiwa alikuwa anatusiwa Gaucho. Unajua ushago huko hata najua ati Gaucho anasimamia hospitali yote. Mpaka juzi nimepigiwa simu nyumbani ya kwamba iko hospitali hapa iko mdaktari wanatusumbua hapa Migori kuja. Hawajui kama ni Mama Lucy tu. Hao wanajua ni hospitali yote iko Kenya iko hata mimi. Mimi niko hapa Mama Lucy. Jamani. Ile kitu na mimi naomba nyinyi kabla niingie kwa siasa. Mandugu zangu kutoka ghetto, Mukuru, Njenga, Mathare, Korogocho, Dandora. Problem iko shida pale ni moja. Watu wengi unapata msichana amepewa, vile ndugu yangu amesema, amepewa mimba kama ni mdogo, ameenda pale kwa hospitali first ana ID. Unajua ukikosa ID inamaanisha huna SHA. Ni si kweli? So unapata ushatibika. So hospitali pale nataka dawa, madaktari lazima walipwe, hospitali lazima ioshwe, manini lazima ifanywe. So hapo nina parking saa zingine wanashika watu. Mimi ningeomba wanageto, please, wale wana ID, make sure umeregister ID ndio uapply kuchukua nini? SHA. So ukifika pale SHA ikikulipia, ile imekulipia, mimi Gaucho nitakuwa hapo na najua shida ya wanageto. Sitakubali ulalishwe hapo. Nita make sure umeenda nyumba. Ama namna gani? Hiyo ndio kitu mimi kitu imenipeleka pale ni kuangalia interest ya wanageto. Unaona? Si kufukuza mtu, lakini kiendelea pale pia Mungu akinipea nafasi kidogo nitafukuza kama mtu anafanya vizuri. Si nitakuja hapa mnikupea kizungu ya kufukuza. Na tena madaktari hawata relax. Mimi sitakubali eti mtu wako kwa line na daktari amekaa pale anakunywa chai na mtu anaumia. Sitakubali. Sitakubali kabisa. Eti mtu ameletwa emergency, mtu ameanguka na pikipiki na ni mtu wa ghetto. Eti daktari ameenda sijui choo 2 hours. Kwani alikuwa anakunywa nini hiyo? Hiyo sitakubali. Hizo ndio vitu naenda ku make sure ya kwamba imekuwa straight. Unaona? So mimi naomba nyinyi kwa unyenyekevu. Wangapi wako na ID hapa? Wangapi wako na ID? Then kama uko na ID umeregister SHA? Umeregister SHA? Please, we register, ukuje pale Mama Lucy, na sikuombi kuwe mgonjwa leo. Ukuje pale Mama Lucy ama ulete mtu wako kama uko na SHA, nione kama itafanya kazi. Si tunasikizana? Na wale wana ID, please chukueni ID. Unajua iko jina imepewa Mama Lucy mbaya. Kesho nitaenda pale nitembee jana nichukue kila sekta. Wanasemanga ya kwamba hospitali ya Mama Lucy eti vitanda watu wameungana watatu. Kesho nitaenda na hao watu wa kamera, nitembee kwa kila ward, niende mahali watu wanazaa. Kama nitapata watu wamewekwa watatu ama wawili kwa kitanda, nita make sure President William Ruto na Governor Sakaja ameongeza kitanda. Mumenikubalia? Ama namna gani? So mimi naomba nyinyi, hiyo ndio challenge ambayo wale wamesimamia pale na madaktari wanalia ya kwamba unapata mtu iko mtu ameokotwa kwa njia, hana mtu wake na ni mgonjwa ama alipigwa na wakora, amefika pale hana mtu wake, hana ID, hana SHA, na huyu mtu lazima afanywe nini? Atibiwe. Jamani, lazima pia tukueni genuine kwa hospitali, lakini tumekubaliana kutoka leo, ongea na mtu wenyu kutoka Mathare, Dandora, Korogocho ya kwamba Mama Lucy imepata mtu mwingine ambaye ameletwa board ambao ni mwanageto, ata make sure ya kwamba wanageto wanapata nini, wanapata huduma kama watu wengine. Sawa? Si tumesikizana? So mimi nataka niwaambie jamani, nikirudi kwa story ya sasa kidogo. Nimeingia hapa nikisikia mtu amesema huyu kijana mwenzangu Gen Z.